Hi, this time it's your teacher here. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is how to use the word seem. Tuko katika matumizi ya neno seem. Hii neno seem, this one is a verb, right? This one is a verb, okay? Irregular verb ni kitendo ambacho kinabadilika kwa ed. Seem, seemed, seemed, seeming. Seem means kuonekana. Right, leo today's lesson tutakwenda kujifunza jinsi ya kusema unaonekana, kinaonekana, kila hali mtu jinsi ya kuonekana. So if you wanna know it, just let's jump in the lesson. So today tunakwenda kuliangalia neno seem in the simple present tense. Simple present tense. So kwenda kuliangalia neno seem katika wakati uliopo wa kawaida, right? Unaweza kutumia katika tense yako aina yoyote because we've already learned tenses, so unaweza kutumia katika tense yako ya aina yoyote. Lakini today tunakwenda kujifunza katika simple present tense katika wakati uliopo wa kawaida. Right? Huwa linaleta maana gani as I told you there? Unaonekana, wanaonekana. So tutakwenda kujifunza jinsi ya kusema unaonekana mzembe, unaonekana una juhudi, wanaonekana kufeli, wanaonekana kwenye jitihada. You know how to say that. So we start in statement form, tuangalia mfumo wa maelezo. This table ili jedwali, table means jedwali. So this table is in statement form and this one is in question form, katika mfumo wa kuuliza maswali. So hapa tuangalia jinsi ya kutengeneza masentensi za kawaida, maelezo hapa jinsi ya kuuliza maswali na majibu yake, right? So leo kama nilivyokuambia, tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema unaonekana, unaonekana huu au anaonekana, lakini pia na maswali yake, je, anaonekana? Je, wanaonekana? Na majibu yake ndiyo anaonekana, hapana sionekani. So let's jump in the lesson. Statement form. Katika kutengeneza neno letu seem katika simple present tense, katika simple present tense hii huwa inaleta maana huwa na mfumo wake jinsi ya kutumia, huwa tunaanza na personal pronouns or noun, then tunachukua kitendo chetu tunaweka pale mbele, present verb or infinitive verb, and this one is ipo katika hali ya kawaida present verb. So I seem, wanaonekana; you seem, we seem, tunaonekana, huwa tunaonekana; they seem, huwa wanaonekana. He, she na it katika tense yetu huwa tunaongezea s kitendo. Katika he, she and it, katika kitendo huwa tunakiongezea s. Kwa hii kitendo kama nilivyokuambia nacho ni kitendo, basi utaongezea s hapa mbele katika he, she and it, au katika jina la kitu au mtu utaongezea s, right? You could say I seem, you seem, naonekana, we seem, tunaonekana, they seem, right? He seems, anaonekana, she seems, it seems. Sasa toja kanuni kwamba katika tense yetu simple present tense, katika he, she na it huwa tunaongezea s, au jina pia tunaongezea s. Juma seems, Juma anaonekana. Asha seems, your country seems, nchi yako inaonekana. Hivyo ndivyo jinsi ya kuona tense yetu ya simple present tense. So baada ya unaweza kuchagua aina ya neno ambalo unaweza kuweka mbele. Unaweza kuweka adjective or adverb or to infinitive verb. It's to plus infinitive verb, right? Unaweza kutumia adjective ukaweka mbele, unaweza ukaweka adverb, unaweza ukaweka to plus to, to after then infinitive verb, right? For instance, I seem diffident. You seem diffident. Diffident ni mwoga. You seem confident, unaonekana mwenye kujiamini. Adjective, we are in adjective. You seem different, unaonekana tofauti. You seem different, unaonekana tofauti in class. You seem different in class, unaonekana tofauti darasani. So hivi ndivyo jinsi ya mfano adjective unaweza ukaweka, au unaweza kutumia adverb. Adverb ni kielezi ambayo inaelezea kitendo jinsi kilivyo, inaelezea kitendo jinsi kilivyo. It seems clearly, kinaonekana wazi, bayana kabisa. So or to plus infinitive verb. I seem to, utaweka pale kitendo chako cha kawaida infinitive verb. I seem to understand. I seem to know you, unaonekana kukujua. He seems to know you. He seems to be afraid of you, anaonekana kukuogopa. He seems to catch what you say, right? Hivyo ndivyo jinsi ya kutumia neno seems kusema kuonekana. Alright, so now let's look at Question. Hapa tumeangalia jinsi ya kusema unaonekana, wanaonekana, kinaonekana, lakini katika he, she na it huwa tunaongezea s neno letu, kwa sababu hili ni verb, tutaongezea s, right? Baada hapo utatumia adjective, unaweza kutumia adverb pia, unaweza kutumia to. Baada ya to pia utaweka infinitive verb. So question form, mfumo wa kuuliza swali. So do I, you, they, utastart na do, utaanza na do, he, she, I, it, utaanza na does, mbele tutaweka seem. Hapa neno seem hatutaongezea s, huwa tunaongezea s katika he, she na it katika mfumo wa maelezo. Mfumo wa maswali huwa tuongezee s, right? Do I seem, je unaonekana? Do we seem, je tunaonekana? Does he seem, je anaonekana? Does she seem, je anaonekana? Does it seem, je kinaonekana? Kama kawaida, baada ya seem utaweka mbele the adjective or adverb or to infinitive verb, right? Does it seem to understand you, right? Then do I seem confident? Je, unaonekana mwenye kujiamini, right? Does it seem clearly? Je, kinaonekana dhahiri vizuri, right? Are you they? Utaanza na do, he, she na it, utaanza na does, then utachukua neno lako seem. Baada hapo utatumia adjective or an adverb or to infinitive verb. So now let's look examples. Your question seem to be trap. Swali lako linaonekana ni la mtego, tunaonekana ni mtego. So trap ni mtego. Your question seems, question ni kitu, so tunaongezea s kama tulivyosema. Your question seems to be trap. Swali lako linaonekana ni la mtego, linaonekana ni mtego. Swali lako linaonekana ni mtego, ni la mtego, right? Question. How to ask the question. Does this question seem to be a trap? Je, hili swali linaonekana kuwa ni la mtego? Yes, it does. Ndio linaonekana la mtego. No, it doesn't. Hapana, halionekani kuwa ni la mtego. Huwa tunajibu majibu, tunapata majibu. Kama utaulizwa does he, does she, does it, utasema yes, I, utarudi nyuma. Do you? Yes, I do. Do they? Yes, they do. Does it? Yes, it does. It does. Yes, she does. Hiyo ni kanuni jinsi ya kujibu majibu. Right. See? That this question seem to be trap? Yes, it does. Ndio kinaonekana, ndio linaonekana la mtego. No, it doesn't. Hapana, halionekani la mtego. Kama unakataa unasema no, it does, utaongezea not kwa kule. No, she does not. Right. So here number 2, they seem to have a difficulty understanding English. Wanaonekana kuwa na ugumu katika kuelewa Kiingereza. Difficulty ni ugumu. They seem to have a difficulty, wanaonekana kuwa na ugumu understanding English, katika kuelewa Kiingereza. So wanaonekana kuwa na ugumu katika kuelewa Kiingereza. Kuelewa Kiingereza. So write the question, does it seem, does it seem, je inaonekana? Does it seem they don't want to learn English? Je inaonekana hawataki, they don't want to learn English. Je inaonekana hawataki kujifunza Kiingereza? Yes, it does. Ndio inaonekana hawataki kujifunza Kiingereza. No, it doesn't. Hapana, haionekani kuwa hawataki kujifunza Kiingereza. So the last one, it seems you are making good progress in your English course. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. So practice and know how to speak and write. So that's for today. Don't miss next lesson. Thanks a lot.